Wamekuwa wakijiuliza Chadema siku zote, kwa nini hatukamatwi? Tunafanya maandamano, hakuna vurugu. Kila wanavyojitahidi kuzungumza maneno ya hovyo, hawakamatwi wala hawachukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo wakaamua kutumia siku ya vijana, wakasema watawaalika watu kutoka nchi fulani. Alizungumza Twaha Mwaipaya hiyo kauli, na alizungumza na yule kijana mwingine jina lake kidogo limenitoka. Ushanifahamu? Walipozungumza maneno wakiwa na lengo kuu moja kwamba wakamatwe, yani hii siku ya nini wao waweke historia ya kukamatwa. Ndio target yao kubwa. Na kwa nini walikuwa wanataka kuweka historia ya kukamatwa? Kwa ndio kiu yao kubwa wao ni kuweza kuwaondoa wawekezaji ambao wanaletwa na serikali yetu ambayo inatokana na Chama cha Mapinduzi juu ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio kiu ya Chadema. Kiu ya Chadema, wawekezaji wanaokuja katika taifa hili waondoke, ndio kiu yao. Na kwa nini nazungumza ndio kiu yao? Ndio maana kila waendapo wanazungumza maneno ya ovyo. Ndio maana kila waendapo wanajaribu kuidhihaki serikali. Ndio maana kila waendapo wanajaribu kufanya mambo chungu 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 nzima ambayo yanaweza unavyodhani wao kwamba serikali wanaweza wakateke action, labda wafanyiwe vurugu wao ili waonekane kwamba lionekane taifa hili bado halina utulivu wa kisiasa. Na siku zote mwekezaji akiona taifa halina utulivu wa kisiasa hawezi kuwekeza. Kwa kiu yao siku ya jana waliweza kutimiza matakwa yao kwa kile ambacho wao walichokilenga. Kwa sababu gani? Kama ripoti walifanikisha baada ya kukamatwa, walituma ripoti Al Jazeera. Tuliona Al Jazeera wakiwa wameandika katika mitandao ya kijamii kuhusu siku ya vijana, vijana wa chama cha Chadema, Bavicha wamekamatwa katika nchi hiyo. Ndio kiu yao. Kwa mwekezaji akiona vile kwamba imeripotiwa kitu hichi, mwekezaji automatically hawezi kuja kuwekeza kwenye taifa ambalo lina vurugu, kwenye taifa ambalo kwa sababu atahofia, anakuja kuweka fedha, anakuja kuweka kiwanda, leo kuna vurugu. Hivi unafikiri kuna nini hapo kinachoendelea? Kwa kiu ya Chadema kubwa ni kuweza kutunyonya sisi kama wananchi, taifa lisipate maendeleo. Nisikilizeni kwa makini. Kiu ya Chadema katika taifa hili wanachokihitaji ni nini? Hawahitaji maendeleo ya taifa, wanahitaji maendeleo ya matumbo yao. Kwa sababu vurugu wanazofanya, tukumbuke Tanzania tuna wawekezaji ambao wanatoka mataifa mbalimbali, na mwekezaji anapokuja ndani ya taifa hili anahitaji aje awekeze fedha yake iweze, ama mradi wake ambao anauwekeza uweze kuzalisha. Mwekezaji hajai kuwekeza nchi zenye wawekezaji mara nyingi katika nchi ambazo zina mavita. Hapa nieleweke vizuri, mwekezaji hawezi kuwekeza kwenye nchi ambayo ina vurugu. Mwekezaji hawezi kuwekeza katika nchi ambayo ina vita. Kwa kiu ya ndugu zetu wa Chadema ni kuweza kuwafukuza wawekezaji wetu kwa kuanzisha chokochoko ndogo ndogo kama zilivyokuwa za jana za siku ya vijana. Chokochoko zile wakawaandaa waandishi wao, wakatuma habari Al Jazeera, wakatuma habari BBC. Ili nawaambia uwazi, ili mradi wawekezaji wasije, serikali ya Tanzania ama serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi ionekane kwamba inaleta ugumu wa maisha. Kumbe ugumu wa maisha hauletwi na Chama cha Mapinduzi. Ugumu wa maisha unaletwa na chama cha Chadema. Kwa nini unaletwa na chama cha Chadema? Wanaanzisha mavurugu kwa lengo kuu moja, wakamatwe waonekane kwamba wao wameonewa. Mwisho wa siku waandishi wao wa mataifa ya huko waripoti ya kwamba Tanzania hakuna amani, kwa itaonekana kwamba si sehemu salama ya uwekezaji. Dhamira ya Chadema ndo hiyo. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye utanitukana mimi, utaitukana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utawadhihaki viongozi mbalimbali, kumbuka unajidhalilisha mwenyewe. Chadema hana nia njema kwa mwananchi wa aina yoyote. Wasitudanganye. Ndani ya chama chao, niambieni ofisi ya wilaya tu ambayo imeimarika. Pesa za ruzuku zote walizozoa, lakini hazijulikani wapi zimekwenda. Leo hii, leo unasema Chadema natetea maisha yako. Tunaona namna gani rais anavyohangaika kuwaleta wawekezaji. Nitajieni hata mwekezaji mmoja aliyeletwa na chama cha Chadema. Kwa hiyo kiu ya Chadema kubwa ni kuweza kutudhoofisha sisi wa Tanzania. Kiu ya Chadema kubwa ni kuweza kutunyonya sisi wa Tanzania, kwamba serikali yetu inapambana kuwaleta wawekezaji, wao wanapambana kutaka kuwafukuzisha wawekezaji. Serikali hili jambo halitokubali, na sisi kama wananchi hatutokubali. Kwa chama hiki kikiendelea, mimi ninasema nitaiomba hata siku vijana wenzangu, hii tabia ikiendelea, sio leo, Hii tabia ikiendelea, nitaomba vijana wenzangu wasiokuwa na chama tuandamane kwa lengo la kuomba serikali ikifutie chama cha Chadema usajili, ili mradi taifa letu tunachokihitaji, tunahitaji maendeleo, kwani tunahitaji demokrasia. Kwani chama ni kimoja tu? Mbona kama Tanzania rais wetu mbona anaongoza na demokrasia? Demokrasia iko hali ya juu, vyama vyote vilivyokuwepo siku 18 19 vingine vyote viko vizuri. Kwa nini chama kimoja? Hichi chama hakina malengo mema, ndio maana kila siku naimba nyimbo moja tu. Jamani, Chadema, Chadema, Chadema hawana nia njema na Wanatanzania. Alafu kuna Watanzania wengine ambao wananiwekea mimi chuki. Mimi siwachukii, wana haki ya kunichukia kwa sababu hawakijui wao wamezibwa, hawajui mbele, hawajui malengo yao. Kwa sababu ananichukia mimi, hajui hata malengo yake. Ukimwona mtu yoyote wa chama cha Chadema ananichukia mimi, hajui malengo yake, aniambie Chadema kina maendeleo gani mpaka leo. Ndio maana wanataka kuihamisha ile tabia, wailete huku hiyo tabia ya kwamba taifa hawataki liendelee. Kwa mimi ninachokizungumza hala hala, ndugu zangu wa Tanzania, tuwe makini na hawa watu. Tuwe makini na chama hiki cha Chadema. Chama hiki hakina dhamira njema na sisi. Kingekuwa kina dhamira njema, kingekaa pamoja na serikali, wakatengeneza watu wao, wakakaa pamoja na serikali, wakabadilisha Chadema, wakabadilisha mifumo yao, wakakaa pamoja na serikali, wakapanga mipango, ikawa kama ilivyokuwa Unguja. Tunaona Unguja mambo yanavyokwenda. Ndio maana Unguja Chadema imeshindwa kutoboa ngome yao ya kule. Imeshindwa kwa sababu ya mipango yao mibovu, mipango isiyokuwa na maana. Jazba siku zote haijawahi kumtengeneza mtu katika njia iliyokuwa sahihi. Na mimi sizungumzi kwa jazba, mimi naongea yangu jamani. Jazba haijawahi kumtengeneza mtu katika njia iliyokuwa sahihi. Ndio maana Zanzibar ACT, kama unaona mfumo uliokuwepo serikali ya Zanzibar, kwani serikali ya Tanzania ingeshindwa kubadilisha katiba? Haisingeshindwa kubadilisha katiba, ila inabadilishaje katiba wakati bado vyama vyenyewe au chama kimoja au vyama vingine vyenyewe bado havijielewi na havijitambui? Demokrasia ndani ya taifa ipo. Demokrasia ndani ya Tanzania ipo. Na serikali imesimamia imara kwenye swala zima la kidemokrasia na uhuru wa kuzungumza. Kama mimi nina uhuru wa kuzungumza, natoa oni pasipokuwa kumdhihaki mtu wala kumtukana mtu, ila kwenye ukweli nitazungumza Chadema mmefeli. Lakini je, ndani ya chama hicho kinachosema chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ipo wapi demokrasia? Kutufukuzia wekezaji ndio demokrasia? It's not right. Kutufukuzia wekezaji ndio demokrasia? Kuandamana na kuleta vurugu ndio demokrasia? Tulazima tujiulize nini tunachokitafuta ndugu zanguni. Kakangu Mbowe, mimi nimekuwa nikikusifu sana, wewe ni mwanasiasa ambaye uko smart, lakini sijui nini kinachokukumba. Au kama kina Tundu Lissu unavyowaona, unaweza ukawatimua tu, hana faida yoyote huyo. Huyo inabidi Tundu Lissu aje CCM akajifunze, aende CCM akajifunze nini maana ya political. Ajifunze, akishajifunza atajua wapi niende. Kwa mimi kwangu, maoni yangu mimi kwa upande wangu yalikuwa ni hayo. Kama mtaendelea kunichukia, ila nimewapa dhamira ya ndugu zetu wa Chadema. Dhamira yao ni ipi? Dhamira yao ni kuweza kuwafukuza wawekezaji, na mwekezaji anapoondoka katika taifa hili, sisi tunabaki na uchumi mgumu. Ndio tunaanza kulalamika hali ni ngumu. Tukisema tuwasikilize Chadema kila uchwao, haki ya Mungu nasema Tanzania litakuwa ni taifa la kimasikini kuliko mataifa yote. Narudia kusema hii kauli. Tukisema wananchi tuwe bize kuwaunga mkono Chadema, na waambieni uwazi, ili nazungumza uwazi bila kupepesa macho. Wananchi tukisema tunawaunga mkono Chadema, automatic tutabaki na hali ngumu ya kimaisha maisha yetu yote, mpaka na vijukuu vyetu, mpaka na vitukuu vyetu. Nikiwa na maana kuu moja, Chadema wanachokifanya ni kufukuza uwekezaji kwa mifumo ya kuleta maandamano isiyokuwa na amani. Kiu yao jana wameweza kutimiza baada ya kuzuiwa tu kidogo ili wasifanye mkutano wao na maandamano, maki mkutano hule na maandamano yale hayakuwa ya dhati. Wakaandika habari wakapeleka katika vyombo vya nje. Chombo kimoja ni Al Jazeera, chombo cha pili ni BBC. Wakapeleka taarifa wakaandika. Mwekezaji mwenye kiu ya kutaka kuja kuwekeza Tanzania, unafikiri nini kinamjia kichwani? Wakati muda huo viongozi wetu ambao wanaotokana na Chama cha Mapinduzi hicho mnachokisema nyinyi hicho, ambaye ni mwenyekiti wao ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wanahangaika kuwashawishi wawekezaji na wawekezaji wanarudisha mrejesho. Why, mbona kuna mavurugu hivi? Tunawapa kazi viongozi wetu wa kiserikali. Tusiwape kazi viongozi wetu. Maendeleo yetu ni lazima wote tuungane, tujenge nyumba moja. Lakini huyu akibomoa, huyo sio mtu mwema, bali ni adui. Na Chadema hakuna demokrasia, bali kuna maslahi mapana ya watu.
Kwa yangu yalikuwa ni hayo, maoni yangu ni hayo kwa siku hii ya leo. Tujifunze na tujue tunaishije. Mimi nasema nashukuru sana kwa kunisikiliza.